Naam, hujambo na karibu kwenye sehemu ya Himizo asubuhi ya leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu amezidi kuhifadhi, amezidi kulinda. Tunaye Mungu ambaye ni mkuu, Mungu mweza wa yote. Kwa hivyo karibu tena zaidi. Huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala kwenye sehemu ya Himizo asubuhi ya leo. Naam, na hii leo ningependa tuenende katika sehemu nyingine. Tumekuwa kwa siku kadhaa tukigusia sehemu moja na tukijifunza mambo kadha wa kadha, na natumai basi imekuwa ya baraka pia kwetu. Lakini kwa leo pia tutakuwa naenda sehemu nyingine ambayo pia tutagusia kwa leo, alafu tutaendeleza hata Jumatatu na kadhalika, tupate kupata msururu wa kifungu hiki kwa siku mbili tatu hivi itakuwa vema. Lakini basi niruhusu tuende katika kitabu cha Mwanzo, Genesis, sura yake ikiwa ni 41, Mwanzo sura ya 41 mstari wake wa kwanza hadi wa 4, alafu tutavuka kwa ajili ya muda turuke hizo zingine, unaweza soma zote uende mpaka 30, lakini basi niruhusu tuvuke mpaka 25 hadi 30. Kwa hivyo basi Genesis chapter 41 from verse 1 to verse 4, then verse 25 to verse 30, the same chapter. Biblia yangu inasema vipi unapofungua pale mpendwa msikilizaji? Verse 1 chapter 41. Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama, amesimama kando ya mto, na tazama, ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni wakajilisha manyasini. Mstari wa 3, na tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka. Huo ni mstari wa 4. Tuvuke mpaka mstari wake wa 25 kwa ajili ya muda. Verse 25, Biblia yangu inasema hivi: Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao atakayofanya hivi karibuni, ama hivi karibu. Wale ng'ombe, anasema wale ng'ombe saba wema ni miaka 7, na yale masuko saba mema ni miaka 7. Ndoto ni moja. Kwa hivyo na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuko saba matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa miaka 7 ya njaa. Kwa hivyo ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakayofanya hivi karibuni. 29, tazama miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri, kisha kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasahauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaiharibu nchi. Naam, niruhusu tufike tu pale mpendwa msikilizaji. Na angalia pale kwenye andiko hilo mpendwa msikilizaji. Biblia inaongea kuhusiana na miaka 7 ya shibe, miaka 7 ya njaa. Ambapo basi napoangalia nikitazama pale kwenye kifungu hiki, natazama mfalme alipewa ndoto. Na haijalishi labda alikuwa mlokole sana, alikuwa si mlokole, lakini ni kiongozi, ni mfalme. Alipewa ndoto, ndoto inayohusu nchi. Ni kama vile tu ukifika mahali kama unafanya kazi, kama wewe ni director kwa kampuni fulani, mara nyingi utapata una maono kuhusiana na hiyo kampuni. Chochote kinachofanyika ni wewe. Kama rais wetu, unapata kwamba mambo mengi yanayofanyika katika nchi hii yako mikononi mwake. Ikienda vibaya tunamlaumu, ikienda vizuri basi anapewa sifa, anapongezwa. Kwa hiyo basi unapata kwamba either way. Kwa hivyo naye mfalme akapewa ndoto, ni kama rais wa sasa akapewa ndoto na hakuelewa, akajaribu kutumia wale ambao ni waganga wake na wote wale ambao ni waonaji kulingana na vile ambao wanavyoita, lakini wote hakuna mwenye alimsaidia, hakuna mwenye alielewa. Kwa hivyo akashindwa, je, hapa ni vipi? Na akaelezwa kuhusu Yusufu, na Yusufu akaja na utafsiri wake ukawa ni kwamba hiyo ndoto, sijui ng'ombe wanono wakatokea. Sielewi kwa nini ng'ombe wanono, nasikia ng'ombe wanono, alafu wale wakonde wakakuja wakaimeza. Unajua angekuwa ni mwingine, ukisikia ndoto kama hiyo unasema hai, sasa naotaotaje mang'ombe? Ng'ombe konde naweza kulaje ng'ombe nono? Na hata la ajabu ni kwamba hiyo ng'ombe konde ilipomeza ng'ombe nono haikunona, bado ilibaki tu konde. Naam. Na ukiangalia inakaa kutisha, ng'ombe wanamezaje ng'ombe? Yaani ng'ombe anameza ng'ombe mwingine, haifanyiki hivyo, haielewi. Kwa hivyo si Ikamshtua, lakini angekuwa mwingine labda ungelenga tu, lakini mfalme akataka kujua, hapana, hii kitu inanisumbua ni kwa nini? Jambo la kwanza of course ilikuwa imsumbue hivyo kwa sababu ndio Yusuf atoke. Naam, hayo tagusia siku nyingine, lakini basi kwa leo naangalia pale kwamba ilipomsumbua na akapata ufafanuzi wake, ikawa ni miaka 7 ya shibe na miaka nyingine 7 ya njaa. Naangalia pale, mpendwa msikilizaji, napata kutambua kwamba kumbe sio hiyo nchi peke yake ya Misri, kumbe ni watu wote. Maana hiyo njaa ilipokuja haikukumba nchi ya Misri peke yake, ilikumba mataifa mengine, mpaka walikuwa wanakimbia kuja kutafuta chakula wapi? Misri. Kumaanisha kwamba iliwakumba wote, kumaanisha kwamba hii ni ndoto ambayo inahusu sisi sote. Kivipi? Katika maisha kila mmoja, na ninaposema miaka 7 simaanishi miaka 7 tu, maana ukisoma kitabu cha Mhubiri, Ecclesiastes, unapata Biblia inaongea kuhusiana na there is time for everything, there is a season. Yani inaongea kuhusu seasons. Kuna seasons za kila kitu, kila kitu kina wakati wake na seasons zake. Kwa hiyo basi kuna seasons in life, this life kuna seasons zake. Na ndiposa basi naposoma pale, mpendwa msikilizaji, unapata kutambua kwamba napoongea kuhusu miaka 7 simaanishi kwamba miaka 7, lakini kila mmoja wetu katika maisha yake una miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa. Yaani kuna season ya utele na kuna season nyingine ambayo utakosa kuwa navyo. Na ndiposa basi wengi wetu huwa tunakosea kwamba kuna wakati unapata vitu unadhani kwamba kila siku na miaka yote itakuwa hivyo. Unadhani kwamba Mungu amekupendelea, ni wewe peke yako Mungu amekupenda duniani kote, ni wewe peke yako maombi yake anayasikia peke yake. Do you know, hata kwa watumishi, wacha niongee kwa wale ambao ni wachungaji, viongozi na wale ambao ni wahubiri. Unapata kwamba hata mchungaji, kuna wakati Mungu anakutumia zaidi. Unapata maono, ukienda kanisani Mungu anakufunulia mambo kuhusu washirika na kadhalika, kuhusu mpaka hata kuhusu taifa. Mungu anakupa ufunuo. Lakini kuna wakati pia mafunuo hayo yanatulia. So si kila wakati. Si kila Jumapili ukienda kanisani Mungu anakuonyesha mambo. Si kila wakati mkiwa kwenye mkutano ya. Kuna wakati anakuonyesha, kuna wakati hakuonyeshi. Vile vile pia kuna watu ambao Mungu anaweza akakutumia kuponya watu na kadhalika, lakini wakati mwingine ametulia. Na vivyo hivyo tujue kwamba kuna seasons za kila kitu. Uwe unafanya nini, wewe ni mhuduma kwa njia yote, mwimbaji, mhubiri na chochote kile, kuna season ya kila mmoja. Wakati uko pale juu, please, miaka yako ya shibe usipochunga, miaka ya njaa itakuja kuimeza hii ya shibe. Na niliposoma pale vizuri utatambua kwamba wale ng'ombe wa konde walipomeza wale ng'ombe wanono, hao hawakunona. Kumaanisha kwamba hiyo miaka ya njaa ikikuja kumeza ile miaka ya shibe, na kwambia hata hutawahi julikana kwamba wakati mmoja ulikuwa juu. Kuna watu ukiwaona unasikia watu wanakuambia, ah, huyu alikuanga. Hiyo ndio lugha natumia Kenya, Kiswahili. Alikuanga. Yaani ni mtu ambaye mlimsikia, alisifika, alijulikana Kenya mzima, duniani hata. Lakini amefika mahali all of a sudden, piu, miaka 7 ya shibe alitumia, akaitumia, na miaka ya njaa ilipokuja ikameza hiyo miaka 7. Kumaanisha nini? Kwamba hakujipanga wakati alipokuwa akipata. Na semi kwamba ya shibe utakuwa unapata mabilioni na matrilioni. Kuna kila mmoja level ya kwake. Kuna venye unaweza kuwa kwa level fulani na Mungu amekubariki level hiyo. Usipojipanga, jua kuna kesho yake. Kuna miaka ya njaa 7 inakuja. Usipojipanga. Unajua kuna msemo mmoja, kuna mmoja aliongea, alisema kuna msemo mmoja kwa lugha moja, ni lugha Kikuyu ambayo inasema kwamba ujana unakula uzee wako. Kwa hivyo usipochunga katika ujana wako, katika uzee utakuwa hauna kitu. Yaani ujana umeshakukula uzee wako. Kwa hivyo uchunge sana. Ndiposa nashukuru kuna vitu kama NSSF, siwapigie debe, lakini ni kitu ambacho kimetengwa kwa ajili ya wewe kuwekeza, kujipanga kwa ajili ya maisha yako ya uzeeni. Lakini nawe peke, kando na hiyo, nawe peke yako unajipanga vipi kwa ajili ya miaka 7 yako inayokuja? Yaani kwa ajili ya ile season ambayo inakuja. Kwa sababu kuna miaka katika maisha ya mlokole, kuna miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa. Na sijui kwa nini Mungu alikusudia kwamba tunaanza na shibe alafu ndio hiyo njaa. Kumaanisha kwamba hii shibe unahitaji kujifunza kusave. Wakati umefanya kazi miaka 30, nini unaweza ukaonyesha kwamba hiyo kazi imekusaidia for the last 30 years? Umeajiriwa, ni uko karibu kuretire, nini unaweza ukaonyesha? Kwa hivyo ni vyema uweze kujipanga, maana hiyo miaka for sure inakuja. Usipojipanga leo, hiyo miaka ikifika utaanza kulaumu watu, unalaumu anko yako, unalaumu baba yako, unalaumu sijui nani, unalaumu mwajiri wako na kadhalika. Lakini ukikumbuka vizuri, kulikuwa na miaka ya shibe ambayo hukutumia vizuri. Watu wafika mahali, unafika mahali kwa sababu uko juu, una shibe, unadhani utashiba kila siku.
Maana hata ukikula saa hii, ukule ushibe mpaka unaona hai sihitaji chakula tena. Baada ya saa kadhaa tumbo pia itadai, utasikia njaa tu. Digestion imefanyika, umetembelea ile chumba cha haja, tumbo imebaki empty, pia unahitaji. Kwa hivyo vivyo hivyo katika maisha haya, unapopata leo, usidhani utakuwa juu kila siku. Usidhani wewe Mungu amependa wewe peke yako tu duniani kote. Mungu ana watu wangapi wenye anashughulikia? Kwa hivyo mwenye alikupea anaweza akakunyang'anya akapatia mwingine. Anaweza akachukua, si hata kunyang'anya, maana ni vyake, anakupatia alafu anachukua anapatia yule mwingine. Hivyo hivyo aliyekupatia kipawa ndiye anaweza akapatia yule mwingine. Kwa hivyo usije ukafika mahali ukaringa ukaona ni wewe peke yako tu, kwa sababu kuna kesho yaja. Jipange leo, kesho yaja. Na usipojipanga leo, kesho utakuwa unalaumu watu, utaumia. Kuna watu tuliwaona wakawa wanapata miela, wanatembea, wanatandaza, wanajitangaza katika ulimwengu huu, lakini sasa hivi hawasikiki tena. Unasikia kwa mtu kwa boma anasema, hii boma ilikuwa na magari, walikuwa wanakuja hapa, walikuwa hivi na hivi. Sasa hivi ukiangalia unashindwa kabisa, hakuna hata kitu ambacho kinaonyesha gari ilikuwa. Labda unaona tairi mzee ilichapa, iliwekwa kwa kona pale, labda wanapanda ndani maua. Hiyo ndio inaonyesha kwamba kweli kulikuwa na gari. Kuna kaspana mahali kamechapa katumiki, kuna kimabati fulani kimebaki mahali, lakini gari hamna. Kisa na maana, miaka 7 ya shibe, miaka 7 ya njaa imekula miaka yote 7 ya shibe. Sasa hakuna cha kuonyesha. Mungu atusaidie tujue kujipanga kwa ajili ya kesho yetu. Jifunze, hata kama ni kidogo unachokipata, jipange kwa ajili ya kesho yako. Ukikula kila kitu, utaanza kulaumu watu bure. Utaanza kulaumu watu bure. Hata wengine tunafika mahali na extent ya kulaumu hata Mungu. Mungu mbona? Mungu ulikuwa wapi? Mungu, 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 Mungu. Tunaanza kulaumu. Wache, that is not our portion. Jipange, maana kwa maisha kila mmoja wetu. Na napoangalia pale, huyo mfalme alionyeshwa ndoto. Lakini hiyo ndoto, nafikiria hata wale wafalme wengine, ni mawazo yangu tu, wale wengine viongozi wa mataifa mengine labda walionyeshwa ndoto nyingine kivyao, lakini hawakushikanisha, hawakuelewa na hawakufuatilia. Maana njaa ilipokuja kukumba, haikukumba hiyo taifa peke yake, ni mataifa mengi yaliumia. Ndiposa basi tunaona kwamba walikuwa wanatoka kwa mataifa yao wakikuja kununua chakula wapi? Misri. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie mpendwa msikilizaji, ili anapotuonyesha yale anatuonyesha, tupate kuwa na wepesi wa kuelewa ama kutafuta kujua yanamaanisha nini, na tukishajua tuchukue hatua ifayo. Maana walichukua hatua na mwishowe hawakupatikana off guard. Usipatwe off guard katika masuala yanayokuhusu kwa jina la Yesu Kristo, kwamba Mungu akapate kukulinda na kutulinda sote, na vile vile pia nasi tuweze kujipanga kwa ajili ya kesho yetu, la sivyo taregret tukilaumu watu. O Mungu tusaidie kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ni Victor Mandala kwenye sehemu ya Himizo asubuhi ya leo. God bless you katika kila jambo. Jua kuna miaka 7 ya shibe, alafu inayofuatia ni miaka 7 ya njaa. Sijui uko wapi, lakini Mungu akusaidie popote pale ulipo. It is not too late. Jipange kwa ajili ya kesho yako, amen. Maana bado kesho ipo, mradi Mungu yungali nasi, amen. Shalom. VMM, kipenda Victor Mandala. God bless you. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.